Be development. And development cannot be there if you become disruptive to our economy and destroy the economy that will be creating a means of earning livelihoods for the people of Kenya to be able to bear the cost of living. And I heard him yesterday lecture our international partners and development partners, saying that they are quiet as their demonstrations are disrupted apparently. But we want to tell Mr. Odinga, the international community is not quiet. They are watching you as you slide our country into anarchy. The International Criminal Court equally is watching you as you slide our nation into anarchy. And since I heard you lecture our international development partners on the tenets of democracy, let me also educate you, sababu labda uzee imekuingia umesahau kidogo, the tenets of democracy. Anarchy is not one of the tenets of democracy. And you cannot be inciting the country into anarchy and lecturing the world about democracy. One of the chief tenets of democracy is the adherence to the rule of law, constitutionalism, and law and order. If you demand respect as a former prime minister, respect those who have been elected by the people of Kenya to govern our country and allow peace to prevail. Anarchy will only take you to ICC. Na nilisikia sababu siku hizi wewe na Uhuru hamtaki kuona nikiongea, na nitaongea ama ninyamaze? Niwaambie nisiwaambie? Najua nilisikia jana akisema ati, oh, walitaka kuniua. Wewe miaka yako hiyo imebaki, hakuna mtu anaweza kuua. Tumekuachia Mungu. Na tumwambie Raila, nobody is interested in your life. You are destroying your own life. Wewe mzee. William Ruto, Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi, Wetangula, Kimani Ichung'wah na wale wengine una shida ukitajataja ati tuna haja na maisha yako. Hatuna haja na maisha yako, tuna haja na maisha ya Wakenya wenye unaua kwa maandamano, vijana wenye wamekufa Kisumu, watoto wa wenyewe. Na wewe Raila huwezi hata tembelea hizo mafamilia, lakini una nguvu, una uwezo wa kwenda kumtembelea shamba la Uhuru Kenyatta kuangalia miti iliyokatwa na kondoo. Kondoo na miti ndio ziko na maana kuliko maisha ya wananchi kweli? Tumwambie tusimwambie? Wewe Raila, elewa vizuri, maisha ya kondoo ni muhimu, miti ni muhimu, lakini maisha ya watoto ya wenyewe wenye unaelekeza wakafe ndio muhimu zaidi. Mali ya familia ya Kenyatta ni muhimu kama mali ya vijana na wamama ambao umebomolea maduka zao Kisumu, kama mali ya wale watu wa Embakasi. Na najua wewe Raila, you are targeting specifically Kikuyu owned enterprises in the city of Nairobi because we did not.